Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema sana, ambayo ni siku ya kwenda mbele za uso wa Bwana kwa shukrani. Lakini pia ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii nzuri ambayo Bwana ametupa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya vile ambavyo ametuwezesha, ameinua watu wake, ameinua kabila za watu kwa ajili ya kazi yake ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, lakini pia kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya kusababisha ibada katika hema kutania. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kununua zile spika za awali, lakini pia natumaini kabisa ya kwamba leo tutafanikisha kununua ile mixer ambapo zimebakia hela chache tu kama shilingi 300,000, na Bwana akawa amesema nami ya kwamba anaenda kumuinua mtu atakayeweza kuiklia hiyo 300,000 na tuweze kwenda kununua hiyo mixer leo. Kwa hiyo kama Bwana amesema na wewe siku ya leo, unaona kabisa ndani yako Mungu anakusemesha ya kwamba uachilie hiyo 300,000, basi utakuja inbox, nitaomba na wewe kumshukuru Mungu na kumsihi Bwana vile alivyokuinua, baraka zake ziambatane na wewe. Lakini leo ni siku ambayo huwa tunaenda kumtafakari Mungu kidogo kwa habari ya shukran, halafu huwa tunaenda kwenye maombi ya shukran, huku tukiwa tumeenda kwa vinywa vya kumshukuru Bwana kwa maneno ya vinywa vyetu na mikononi mwetu tukizibeba sadaka za shukran kwa ajili ya vile ambavyo Mungu amekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima na vile ambavyo ametutetea kwenye zile vita ambazo tunaziona na vile vita ambavyo hatuvioni. Lakini leo Roho Bwana akawa ananisemesha kitu, akasema waambie watu wangu, watangazie tu watu wangu kwa habari ya hasira ya Bwana na laana ya Bwana inapotangazwa kwa mtu kutokuwa na moyo wa shukrani. Tumekuwa tukiongelea faida za kumshukuru Mungu. Tumeongelea nini kinatokea. Mara zote tunaongelea namna ambavyo kuna ongezeko. Unapomshukuru Bwana kuna vitu vingi vinaongezeka. Kuna namna Mungu anafanya kutokana na wewe kumshukuru Mungu, na vile ambavyo Mungu alitoa agizo la kumshukuru Mungu kwamba shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, kwamba sio kitu kinachozaliwa kutoka kwetu, ni neema, ni maelekezo ambayo Mungu ameachilia kwetu. Kwa hiyo tukienda kwa kushukuru ni neema ya ajabu. Kwa hiyo leo Roho Bwana anataka kutuonyesha upande wa pili kwamba je, huyu mtu ambaye kila siku huwa anasikia habari za kushukuru halafu anaona kama hana ulazima wa kushukuru, je, maandiko yanaongeleaje kwa mtu ambaye hashukuru? Nataka leo twende hapo, alafu tutaingia kushukuru. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati utasoma ile sura ya 28. Ukianza ule mstari wa kwanza utaona jinsi maandiko yanavyoeleza, na baraka hizi zitaambatana na wewe, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, yatabarikiwa makapi ya mazao yako, yatabarikiwa hivi. Baraka zimeainishwa nyingi sana pale. Halafu akaja upande wa pili kuelezea kwa habari ya laana. Tunaona laana ya kwanza ambayo Mungu anaiachilia ni kwa mtu asiyeshukuru. Nataka tusome Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari kuanzia ule wa 45, tuanzie pale. Maandiko yanasema, na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Na moyo wa kushukuru. Yaani kesi ni kwamba hukumtumikia Bwana kwa furaha, lakini na moyo wa kushukuru. Anasema hivi, kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Anasema hukumtumikia Bwana kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kuna vitu Mungu ameviachilia ndani yako. Kama hukumshukuru Bwana, Bwana anaachilia laana.
Laana inanyoshwa, imenyoshwa kabisa na imeelekezwa pale ya kwamba kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha, lakini pia kwa sababu haukushukuru kwa wingi wa vitu ambavyo Mungu aliviachilia ndani yako. Inaweza ikawa ni amani, furaha, ushindi ama vitu viwavyo vyovyote, imradi hukuenda mbele ya uso wa Bwana kwa moyo wa shukrani, laana hizi zinaainishwa kwako. Inaweza ikawa kama ni habari njema, habari ina sound vibaya, lakini ni habari njema sana kwako, kwa maana ile laana imeainishwa tena kwa mara ya kwanza kabisa kwamba kwa sababu namba 1 hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha, namba 2 haukumshukuru Mungu kwa wingi wa vitu alivyokupa. Sasa angalia, anasema hivi, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Nataka nikwambie tu nielewe vile ambavyo kutokuwa na shukrani, mtu mwingine kwa sababu anaweza akasikia vizuri akasema, kumbe shukrani pia kuna vitu hivi na hivi na hivi. Maandiko yanaeleza ya kwamba hivi nitavipata hivi nikishukuru, kwani hata nisipovipata kuna nini Bwana? Angalia, unaweza ukawa mtu mmoja ambaye ndani yake akabeza kwa habari ya shukrani, akasema hata nisiposhukuru hivyo vitu ongezeko sio sawa, sio lazima, nitakaa hivi hivi, ama hiki sio lazima. Lakini kumbe kuna laana nyuma ambayo inaeleza kwa wewe mtu kutokuwa na shukrani, ya kwamba Bwana amekuponya umekaa kimya, ya kwamba Bwana amekuzidisha umekaa kimya, ya kwamba Bwana amekufungulia milango umekaa kimya, kuna jambo Mungu amelifanya ndani ya maisha yako umekaa kimya. Haya mambo yote katika ulimwengu wa roho Bwana akiyaangalia ndani yako unapokea uharibifu. Nataka tumsihi Roho Bwana turehemu siku ya leo, halafu tutaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakuja mbele zako kwa moyo wa toba. Uturehemu Mungu aliye hai, mahali ambapo hatukusimama kwa uaminifu kushukuru kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyotenda ndani ya maisha yetu. Kuna mambo ambayo tuliyasahau, kuna mambo ambayo hatukuyaona uzito wa kushukuru, kuna mambo ambayo hatukuyaonea umuhimu wa kushukuru. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, uturehemu e Bwana, mahali hata tuliposhukuru kizembe, tuliposhukuru kirahisi, tuliposhukuru kwa wepesi, wakati Bwana umetenda yaliyo makuu. Ninaomba Roho Bwana neema yako na rehema zako Bwana. Ninaomba mkono wako Mungu aliye hai ukaonekane ukiturehemu, ukitutakasa na kutuosha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, nakuja mbele zako kwa kushukuru. Mimi na watu wangu wote tunakuja mbele zako Mungu aliye hai kwa moyo wa shukrani. Tunajua ya kwamba umetenda yaliyo mema na makuu ndani ya maisha yetu. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka, imekuwa ni wiki ya kuinuliwa, imekuwa ni wiki ya miujiza, ishara na ajabu. Mungu aliye hai, umetenda kwa wingi wa utukufu wako, umetenda kwa uaminifu wako. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, malangoni mwako kwa sifa. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Umetupa afya njema, umetupa furaha, umetupa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana unapokea sauti za vinywa vyetu zilizojaa shukrani, na zaidi ya yote Mungu aliye hai, mikononi mwetu tumebeba sadaka za shukrani pia. Ukazipokee sadaka hizi, ukazitakabali na ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, na kuachilia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaendelea kupata nafasi ya kuendelea kumshukuru Bwana kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. Endelea kukumbuka ni nini Mungu amekutendea wiki hii. Angalia vile Bwana alivyokutetea wiki hii. Angalia vitu vingi, uzima wako, afya yako, furaha yako, amani yako, vile amevyokutetea. Unaweza ukaenda mbele za Bwana ukaendelea kushukuru siku nzima, na utaendelea kupalilia muujiza wa ongezeko na kujitoa kwenye laana ya uharibifu itokayo na kutokushukuru. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya Bwana wiki hii, halafu ukaiachilia kwenye ile lipa namba ambayo ni ya M-Pesa.
Lipa namba inaenda kwa jina la House of Victory, utaona imeandikwa hivyo, lakini utaandika 577876 0. Hiyo ndio lipa namba ya M-Pesa, ama unaweza ukaachilia kwenye zile namba ambazo umezoea ambazo ni za mawasiliano. Kama ikitokea hii umeshindwa kabisa, basi utaachilia kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.